Utakaso nizame kuoshwa humo.
Muite Bradley Marongo ni kijana ambaye anaaminika ndio mrefu zaidi humu nchini Kenya na mara nyingi anaitwa the Gen Z Goliath. Sasa kijana huyu amepata umaarufu zaidi kutokana na kimo chake ambapo ni mrefu, alafu pia ukimwangalia ni zaidi ya Goliath yule alikuwa kwenye Biblia. Mama yake mzazi alijitokeza juzi juzi tu akisema kuwa mwanawe amepotea jijini Nairobi, japokuwa amepata umaarufu zaidi na amepata michongo pia, ambapo anapata maokoto zaidi ya maokoto na amsaidii.
Manager wenye ako nao ni wabaya. Hawataki hata ule mtoto aongee na mimi. Hawataki hata ule mtoto anipee kitu. Nilikuwa Nairobi. Wakati mtoto alitoka Mombasa mara ya kwanza, hakuna siku alikanyaga penye naishi. Na alipewa nyumba, alilipia miezi 3. Hata nyumba yake yenye alipewa sijawahi jua hiyo nyumba. Sasa chenye ningeomba Bradley asikie mawaidha yangu. Asisikize mawaidha ya watu wa nje juu hatuna makao. Ajue venye tunaweza pata nini?
Makao.
Makao. Juu watu wame sasa hii, sasa hiyo ni nini ya tatu sasa akienda kusign hiyo contract.
Contract.
Juu nilimuuliza hiyo contract venye una sign, unaweka nani next of kin? Hapo ndo tulikosania kabisa. Mpaka na wasaia nipigii simu, hata nikipiga ashiki. Jana nilipiga nikapiga nikajipigia ashiki.
So Bradley ako na management. Hao management wameweza kupiga simu akakwambia sisi ndio tuna handle mtoto wako.
Hawajawahi nipigia. Sasa hao ndio anatembea tu nao.
Sasa ni video ambayo ilitembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya mzazi ama mama mzazi wa Goliath ama Bradley Goliath akilalamika akisema kuwa wale ambao wamemsimamia ama wale ambao wanasimamia mtoto wake wanamtumia vibaya na wakati huu hawamruhusu hata kuongea na mamake mzazi. Sasa kuna wengi ambao walimkashfu wakimwambia kuwa ebana, mama mzazi atabaki kuwa mzazi na mzazi ndio Mungu wako wa pili. Kwa hiyo inafaa kijana huyu awajibike pakubwa, arudi kule nyumbani aombe msamaha kutoka kwa mzazi wake na hakikisha kuwa amewajibika yeye kama mtoto wa mama huyu. Sasa kwenye video hii Bradley anaonekana kama anaombewa na watu katika boma la mamake mzazi. Ni video ambayo imekuwa posted kwenye mitandao ya kijamii na wengi wanaifagiria, lakini ukiangalia kwa undani unapata kama Bradley pia amefurahia zaidi, kwa maana anatabasamu pale ambapo mtu ananyanyua mkono kumuombea, yani ile hali ya kumpa baraka kijana huyu. Sasa wengi walimwambia arudi nyumbani kwao amuombe msamaha mamake mzazi ndiye angalau apate kumpa baraka. Sasa ni video ambayo nimekuwekea kwenye mitandao ya kijamii kwenye akaunti ya Habari 254 TV pale YouTube, ndiye angalau upate kujua hali halisi ama uhondo kuhusiana na swala la kijana huyu kumpa kisogo mamake mzazi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi kama Habari 254, Michael Were Mhusia, Fazul Halid na Bonga Tube. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.